Shule hii ilifunguliwa mwaka 1973 na hayati baba wa taifa. Miaka 10 baadaye, yani mwaka 1983, hayati Dr. John Pombe Magufuli alianza utumishi hapa. Alikuwa na miaka 24 peke yake. Alikuwa mwalimu wa masomo ya kemia na hisabati. Ni katika shule hii ya Sengerema Sekondari iliyopo ndani ya mkoa huu wa Mwanza. Kwani Mzee Magufuli amefundisha hapa miaka mingapi?
Kuondoka rasmi hapa ameondoka mwaka 1989,
Ina maana ni 83 hadi 89, miaka 6.
miaka 6.
Alianza kufanya kazi hapa akiwa na miaka 24, kwa hiyo aliondoka hapa na miaka 30.
Hii ni mwaka 82. Alifundisha topic ya form 2 atomic structure na akamaliza tarehe hiyo na akasaini hapa. Hii ni signature yake. Na hili ndio daftari lililotumika kuazima.
Unajua sahihi ya rais sio kitu rahisi sana kukiona, lakini angalau kama kuna mtu ameweza kuiona mahali pengine, kuna kipindi rais alienda kwenye yale mahandaki kwa ajili ya njia ya treni ya mwendokasi ambayo itakuwa inaenda Morogoro, na pale aliacha sahihi yake. Naamini watu waliobahatika kuona ile sahihi pale kwenye ile handaki na sahihi hii iliyopo katika kijidaftari hiki cha mwaka 84 wataweza kuona kwamba hii inafanana na ile.
Inashabihiana.
Hiki ni chumba cha kemikali ambacho walikuwa wanatunza kemikali tangu hayati Magufuli akiwa mwalimu kwenye shule hii miaka ya 80.
Karibu.
Hatuwezi kulipuka humu.
Hapana, hatuwezi.
Sawa.
Hizi ndizo kemikali zinazotumika na utaratibu huu wa upangaji waliuanzisha wao, na sisi tunaendelea kuuenzi. Ni utaratibu mzuri, unapanga kemikali kwa kufuata alfabeti ili usiweze kusahau ipi ilianza kuingia na ipi inatakiwa kutumika.
Alikuwa mtu wa utaratibu sana.
Huyu mtu wa utaratibu. Lakini hizi ni chupa zilizomaliza kazi. Kiutaratibu wa manunuzi ya mali za serikali, hupaswi kutupa kama wewe unasubiri, utakiwa kutupa, unatakiwa waje wenyewe serikali wa verify wakupe certificate ya kutupa.
Hata kopo hutaki kutupa.
Ukitupa maana yake kemikali iliyokuja haikuja ile uliyo hela ulitumia.
Hii, na hapo angekuwa yeye mwenyewe ungeeleza vizuri kwa nini umetupa kopo. Hii ni maabara ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiitumia kama mwalimu wa kemia akiwa hapa kwenye shule ya Sengerema Sekondari. Zakaria Kahema ndiye mkuu wa shule hii kwa sasa, na katika ubao huu anaweza kutuonyesha namna ambavyo Dr. John Pombe Magufuli aliikumbuka shule hii.
Ilijengwa mwaka 1972. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho ilikuwa haijawahi kufanyiwa ukarabati. Lakini kwa awamu hii ya tano, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye yuko mbele za haki, aliona kwamba shule kongwe zifanyiwe ukarabati. Na katika shule kongwe hizo, miongoni mwa shule hizo ya kwetu ya Sengerema Sekondari ikapewa kipaumbele cha kwanza katika shule ambazo zilichukuliwa za kwanza kabisa kufanyiwa ukarabati. Unavyoweza kuona ndivyo ilivyokuwa. Kwa kweli shule yetu kwa ujumla ilikuwa imechakaa sana, lakini serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa. Nadhani unaweza ukaona hapa.
Sasa mwalimu, hapa alipita mtu ambaye amekuwa rais, alipita hapa kama mwalimu.
Naam.
Tunawaandaaje watoto hawa walioko hapa kuweza kupita katika njia hizo za ukuu? Sio lazima watu wawe marais, lakini kuwa watu muhimu katika taifa hili.
Sisi tuna imani kabisa ndani ya hawa, pamoja na kwamba leo hatunaye tena Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini leo tuna vijana hawa ambao tunawatrain na ndani ya wanafunzi hawa tulionao, tuna imani kwamba hawa ndio viongozi wa baadaye. Tutakuwa na mawaziri, tutakuwa na makatibu wakuu, na tunawatengeneza katika hali ya uadilifu wa hali ya juu.